Kwa kukubali hiki tulichofanya, ulitupa kibali chako, tunakushukuru sana. Ya tatu, nilikuwa nataka niongelee nguvu ya mtandao. Mtandao ni kitu kikubwa sana. Ukikichukulia kwa njia positive, kinaweza kukujenga, kinaweza kukubomoa, kinaweza kukuvunja, lakini kinaweza kukusimamisha. Leo nimesimama hapa very stable, stand still, lakini kwa sababu ya nguvu ya mtandao. Mimi ni nani? Mimi ni nani nisiwashukuru watu wa mtandao? Mtandao una nguvu. Kwa jambo hili tumejenga, na ninaamini wewe uliyefanyika chochote, uliyeshiriki kwa lolote, umepanda mbegu. Umepanda mbegu ambayo itazaa matunda siku moja. Umepanda mbegu ambayo itasimama na uzao wako. Neno la Mungu linasema ukimtumikia Mungu kwa kweli na kwa nia moja, Mungu atabariki vizazi vyako vinne mbele. Sema amina kwa Bwana. Na kuombea mtu wa Mungu uliyetumia mtandao positive, uliyembariki mama yetu, uliyemkumbatia ukamfuta vumbi, Mungu abariki uzao wako. Uzao wako usiteseke kwa maradhi, usiteseke kimaisha, usiteseke kipato, kwa sababu kipato na mali zote anatupa Mungu. Amen. Ya tatu, ya nne, nataka nizungumzie the crown of glory. Theme iliyobeba event hii, theme ya the crown of glory. Tunamvika, ni kama tunamvika taji mama yetu. Yes, kwa nini the crown of glory? Leo hii tumesimama hapa tukizungumzia crown of glory, tukisubiria, tukiabudu na kuimba, lakini tukisubiria kumkabidhi mama yetu gari. Mimi jana nilikuwa nasema ni ndinga, lakini crown of glory ambayo mimi nilipoingia kwenye maombi, nilikuwa katika mfungo wa siku 3 kutoka juzi Jumatatu kwa ajili ya event. Nikamsali na nikamwomba Mungu. Mungu akaniambia crown of glory sio gari peke yake. Sio gari peke yake. Crown of glory ni nyie, ni watu mlioshiriki event, wakubwa kwa wadogo, matajiri na watu wa kawaida, weusi kwa wafupi, weusi kwa weupe, wafupi kwa warefu, ndio crown of glory. Kuna mtu ametoa 500, kuna mtu ametoa 5,000, kuna mtu ametoa 100,000, kuna mtu 200,000, 500,000, 1,000,000 na milioni 10. Lakini hii ndio maana halisi ya crown of glory. Kwa sababu leo hii tulipokuwa hapa tumesimama tukimsimamisha mama yetu, ni kwa sababu kuna kundi la watu. Angalia, look at the beautiful faces. Tunaona kitu gani? Tunawaona watumishi, tumekutanisha madhehebu tofauti tofauti hapa, tukizungumzia nini? One Bible, one Christ, one God. We all bow down before the Lord. Biblia ni moja, lakini ndio hii crown of glory ya kukutanisha madhehebu, watu, matajiri na watu wote kwenda kumtumikia Mungu. Na kweli utukufu wa Mungu umetimia. I'm so proud. Thank you all. Cha mwisho kabisa, naomba kwa heshima na taazima niwatambulishe the winning team ambao tumefanikisha jambo hilo. Nisingeweza peke yangu, lakini nilisema kwa upendo wa Mungu nishiriki na wengine ambao leo hii tunafurahi. Bila kusahau, nimepitwa na kitu kidogo hapa kwenye Crown of Glory. Crown of Glory itaendelea. Itaendelea. Tumesali na kuomba, tukavunja madhabahu za giza, tukavunja madhabahu za vikwazo. No obstacles will attack us. Sisi tutaendelea. Hii ndio imeanza 2026, tutaendelea na miaka inayokuja, tutaendelea kuwabariki watumishi wa Mungu, tutaendelea kuwakumbatia kwa njia tofauti tofauti. Sio tu kwa gari, tutaendelea kufanya. Leo Mungu ametuonyesha upendo Nkone. Maybe next year atatuonyesha mwingine. Watu watumishi wa Mungu wamekuwa ni sehemu kubwa ya maisha ya kwetu kila siku. Kwa hiyo tutajua na tutaomba na Mungu atafanya ikiwa endelevu. Naomba niwakaribishe kwanza kabisa my partner Lilian Mwasha, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ndio katibu wa kamati hii. Nilimpigia simu.
One call away, she did not hesitate. Akaniambia I will do it. Sababu ilianza kwake kwenye interview. Akasema kwa sababu nilikuwa na moyo safi, basi nitalibeba hili. Haleluya, mshangilie mtumishi wa Mungu. Naomba nimtambulishe msaidizi wa katibu Pastor Pamela Bishota. Hili ni tendo la kiroho, ilibidi tuwashirikishe na mapasta ili tuweze kulisimamisha. Pastor Pamela, karibu. Naomba nimkaribishe Fadhili Haule, marketing.